Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa ndio unaingia kwenye chaneli yako pendwa ya Winner Media, jua ya kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unao nafasi ya kuweza kuniandikia unasikiliza taarifa hii kutoka viunga vipi vya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu katika upande wa comment. Unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Dar Young African, mabingwa watetezi wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, wakiendelea sasa hivi kuja kujipanga zaidi na ligi kuu ya soka ya Tanzania, kwa sababu unafahamu kwamba Ngao ya Jamii wameweza kupoteza, lakini wanakuambia kwenye ligi kuu watabanana hapo hapo na wataendelea kuchukua kama ilivyo kawaida. Sasa ukiachana hivyo, kwenye ligi kuu klabu bingwa barani Afrika Yanga anatarajia kuweza kucheza mchezo wake mapema kabisa, sio muda kwenda kushuhudia mtanange wa klabu bingwa katika hatua ya awali dhidi ya ASAS Djibouti FC, miongoni mwa timu ambazo Yanga anakwenda kukutana nazo katika safari yake hiyo ya klabu bingwa barani Afrika kwa mara nyingine tena. Tofauti na msimu uliopita alikuwepo kwenye kombe la shirikisho na kufika hatua ya fainali. Sasa kuna mapya ambayo yameweza kujiri katika viunga vya Dar Young African. Unaambiwa sasa hivi imekuwa tofauti. Mabosi wa Yanga baada ya kuweza kupoteza Ngao ya Jamii wameumizwa na kitu kimoja tu, juzi ni kupoteza taji la Ngao ya Jamii ambalo walilishikilia kwa misimu miwili, lakini kuna kauli ya mamlaka wakaitoa juu ya kikosi chao. Unaona bana, kauli hiyo ilitolewa na makamu wa rais wa Yanga Bwana Arafat Haji akisema licha kupoteza taji hilo, lakini wako timamu wakiwa na matumaini na soka la kocha mpya Miguel Gamondi. Arafati alisema wamepokea matokeo hayo kwa kuwa ndio sehemu ya ushindani, lakini uongozi wao uko pamoja na wachezaji na benchi la ufundi chini ya Gamondi, na kutokana na soka safi ambalo kikosi chao kinalicheza kwa sasa. Kiongozi huyo aliongeza zaidi na kuwa kusema kwamba wachezaji walikosa kuamua mchezo pekee dakika 90 hasa mechi hiyo, lakini wanafahamu kwamba wamewaachia maswali mazito wapinzani wao kwa timu yao jinsi ilivyocheza mechi mbili. Tumeumizwa kupoteza hii ngao, lakini kiukweli tuna matumaini makubwa na timu yetu. Tungefungwa ndani ya dakika 90 tungesema kuna shida ya mahali, lakini sote tunafahamu penalti hazina mwenyewe, alisema Arafati. Timu yetu imecheza mpira mkubwa, tunajua Simba wanashangilia kuchukua ngao, lakini kwenye mioyo yao wanajua namna gani waliteseka kwenye mchezo ule. Viongozi wao tulikuwa nao pale jukwaani, tuliwaona, tunajivunia sana wachezaji wetu, akamaliza kusema hivyo. Sasa baada ya kuweza kumaliza mtanange huo, nimekupa kwanza tu hicho ubaki nacho kwamba Yanga hawajaumizwa na kupoteza Ngao ya Jamii, bali wamefurahia pia kiwango ambacho timu imeonyesha. Sasa katika kuonyesha kiwango hicho, kuna wachezaji wawili ambao walionyesha kiwango kikubwa zaidi tofauti na wengine. Hapa nazungumzia Max Nzengeli pamoja na Yao Yao. Yao Yao ni beki namba 2, Max Nzengeli ni kiungo wa kati pale. Sasa shughuli ambayo aliipiga Max Nzengeli katika mtanange hiyo miwili kati ya Azam pamoja na Simba, unaambiwa mabosi wamemfuata Max Nzengeli na kuweza kuchana mkataba wake, na pamoja wakamuita Yao Yao wakachana mkataba wake, wakawaambia kwamba wanapaswa kuweza kusaini mkataba mpya ambao utakaowawezesha kupata vitu kadha wa kadha, ikiwemo sehemu ya kukaa pakali, yani nazungumzia nyumba nzuri, pamoja na kuweza kupata Usafiri, yani gari ya maana kabisa ambayo atakuwa akiweza kuiendesha Max Nzengeli pamoja na Yao Yao, kila mmoja akiweza kupewa gari yake na kuweza kuongezewa mshahara pamoja na mkataba wao kuweza kusogezwa kwa urefu zaidi. Ikumbukwe ya kwamba baadhi ya wachezaji wa klabu ya Dar Young African ambao wamekuja, wengi hawakutarajia kwamba watakuja kuonesha kiwango hiki, hususan Yao Yao pamoja na Max Nzengeli ambao kwenye usajili walikuwa hawaimbwi sana kama vile majina ambao walikuwa akiweza kutaja kama kina Skudu Makudubela ambao sasa hivi wako majeraha, lakini wale ambao walikuwa hawaimbwi kwenye usajili ndio wamekuja kuonesha kitu kikubwa. Kwa hiyo tusubiri kuweza kusikia mikataba hiyo itasomeka vipi, mikataba ya Yao Yao pamoja na Max Nzengeli kwa sababu ya kiwango ambacho amekionesha. Je, wewe una maoni gani katika hili? Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.